Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me na mimi Pascal Shija, na kama kawaida yetu ni kukuletea habari za waimbaji wa nyimbo za Injili, madirekta wapiga vyombo vya mziki pamoja na maproducer. Na leo nimekuletea exclusive nzuri kabisa ya mchungaji, jina lake ataenda kujitambulisha mwenyewe, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda kwa kuanza tumkaribishe ajitambulishe. Karibu mtumishi, uambie unaitwa nani? Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Erijabei, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na vile vile ni mchungaji.
Okay, sawa. Labda tukianza na kwenye upande wa uchungaji, unatumika katika kanisa la sehemu gani?
Mimi niko Kitunda Nyantira, kanisa la Calvary Assemblies of God.
Okay, sawa. Na pale wewe ndio mchungaji kiongozi au yupo kiongozi wako mwingine?
Mimi ni mchungaji msaidizi.
Okay, sawa. Hongera sana. Na kwa upande wa uimbaji ulianzia wapi swala la uimbaji?
Mimi nilianza naimba kwaya pale BCIC Mbezi Beach, lakini baadaye nilivyohamia Kitunda nikaona itakuwa mbali kwenda kule kufanya mazoezi ya kwaya. Kwa hiyo ndo nikaanza kuimba mwenyewe kama mwimbaji binafsi.
Hongera sana. Na mpaka sasa hizo na nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi albamu yangu ya Funga Mtaa kwa Maombi nina nyimbo 7.
Nyimbo 7. Yeah, una album moja au hiyo hiyo tu? Una album moja au album nyingine?
Nina albamu moja ila kwenye kutafuta albamu ya pili kuna wimbo mmoja nimeshaanza kuiandika inaitwa Ulipo Tupo.
Okay, sawa. Na kwa nini uliimba hiyo album kwamba Funga Mtaa kwa Maombi? Kwa nini?
Kwa kuwa mimi ni mchungaji na mara nyingi kwenye tukiwa kwenye maombi kuna kitu tunasema kwamba tunafunga anga, tunafunga mitaa, tunafunga sehemu ambako tunapita kama kuna vitu vinapita vibaya. Kwa hiyo sasa mimi nikaonelea mara nyingi ukichukulia mfano kama mwaka mpya, watu wanasherekea, unakuta watu wanaweka magogo barabarani, watu wanachoma tairi. Lakini sisi watu ambao tuko rohoni, nikasema ni vema na haki tukafunga mitaa kwa maombi. Tunafunga, tunaomba, tunaomba kama kuna mchawi anapita, vitu vibaya haviwezi kupita katika hiyo mitaa ambayo mtakuwa mmejielekeza kwa ajili ya kufanya maombi.
Okay, sawa. Labda waeleweshe ndugu zetu ambao wanatutazama hapa kwamba unawezaje kumfunga mtaa kwa maombi?
Kwa sababu sisi tunatumia neno la Mungu na tunafunga mtaa, hata we mwenyewe nyumbani kwako. Mara nyingi tunapata shuhuda kwamba unasikia mtu anasema kwamba nilikuwa ndani nimelala, unasikia vitu vinaruka juu ya bati kama mchanga, unaona, au unaweza ukatoka usingizini ukaona kama kuna kivuli kinakuchungulia. Lakini utakapoingia kwenye maombi ukaliitia jina la Bwana, jina ambalo tumepewa sisi ambalo tunapaswa kuokolewa ni jina la Yesu. Ukifunga mtaa ukasema Mungu, nafunga hii nyumba hii katika jina la Yesu, ukanuia, hakuna kitu kitakachotokea.
Okay, sawa. Bila shaka umeshaelewa ndugu mtazamaji wetu. Na ni changamoto gani ambayo unaipata kwenye upande wa uimbaji, tukiachana na habari za uchungaji, ni changamoto gani unaipata kwenye upande wa uimbaji?
Okay, upande wa uimbaji una changamoto, unakuta kwanza vile vifaa. Maana mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye amesha, naweza kutumia Kiswahili kwamba ambaye ameshatoka kidogo, anasema kwamba kikawaida mwimbaji kwanza wewe mwenyewe uwe na laptop ndani, uwe na kamera yako, uwe na vitu vya kufanyia mazoezi, keyboard na nini na nini, unaona. Alafu kitu kingine uwe na chumba chako cha kufanyia mazoezi. Unaona ba. Alafu na kitu kingine mimi napenda, kwa kuwa mimi ni mwimbaji lakini sio yule mwimbaji mkubwa. Ila mimi ninapenda nitakapokuwa mwimbaji mkubwa niwe na vitu vyangu mimi mwenyewe. Mfano kama nikienda kwenye mikutano kufanya huduma kwenye mkutano, kila ambacho kitanisababisha nisifanye huduma angalau mimi mwenyewe niwe nimeshakisolve. Mfano mimi nina mpango nitakapokuwa Mungu huko mbele ameniwezesha, nataka niwe na generator langu mwenyewe, natembea nalo kwenye gari au natembea nalo kwenye bodaboda, niwe na maiki zangu mwenyewe, niwe na deki yangu mwenyewe. Kwa hiyo nikifika kule nikikuta labda umeme umekatika, mimi na vitu ambavyo vinanisovu ili huduma isikwame.
Okay, sawa. Hongera sana. Na kwa upande wa uchungaji ni kitu gani sana ambacho unaona yani ni kigumu ukikutana nacho na kiona ni kigumu?
Katika upande wa uchungaji, yani hili sasa nalisemea mimi kama mimi, mara nyingi watu sasa hivi wanakimbilia sana miujiza. Yani wanapenda sana yani vitu kusema kwamba kufanya kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, lakini mtu kukaa afundishwe neno kabisa la ukweli, watu wengine sasa hivi unakuta hata hamna. Yakisikia kule kuna hiki anakimbia, kule kuna hiki anakimbia. Lakini sisi kama wachungaji ambaye umeitwa, lazima utakaa na watu uwafundishe neno. Yani lazima, mimi napenda kufundisha hata pale kanisani kwetu watu wadumu katika neno.
Kwa sababu kwamba hata ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo unasoma kwamba vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Hivi vitu vyote unavyoweza ukavikimbilia hivyo vitapita, lakini neno halipiti.